Salamu za Kalvari katika jina la Yesu Kristo. Huhali gani asubuhi ya leo? Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, dada zangu, ni asubuhi njema ambapo ninawakaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka ili tukaweze na kuendelea na kunyunyiziwa hizo baraka kupitia neno la Mwenyezi Mungu na mtumishi wake ambaye ni Pastor Ruth Sammy kutoka kanisa la ABC Katangi. Nilikwambia kwamba Katangi iko katika uongozi wa Wamunyu Pastorate, Katangi Sub Pastorate, Machakos Sub Headquarter. Pastor, karibu sana ili ukaweza na kutuletea yote ambayo Mwenyezi Mungu aliweza kukubariki nayo ni kwa sababu yetu asubuhi ya leo.
Kwa mfululizo yapata siku ya nne tukienda pamoja tukisafiria kwa neno la Mungu, na kwa hivyo nakukaribisha siku ya leo nikiomba nikusalimu ujambo, nami si jambo. Karibu tena kwa siku ya leo tuweze kusemezana neno la Mungu ile ambayo tutaweza kuipata katika kitabu cha Luka sura ni ya 9 mstari ni wa 23, na nitaweza kusoma. Akawaambia wote, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku anifuate. Atuombe. Asante Mungu Baba, manake neno lako nimelisoma, na ndilo hilo Mungu wangu na Baba yangu na Mungu kwa wale ambao wanatazama na wanasikiliza. Jehova Mungu, ukatusaidie na utufunulie zaidi. Manake tuenda kusemesana kuhusu maneno ya Yesu Kristo aliyowaambia wanafunzi wake, na ndipo anawaambia hata waleo, tusaidie, ukatulinde na utupe ufahamu. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Lengo yetu ya siku ya leo ile ambao tutatoa katika huo mstari tu mmoja ni kumfuata Yesu. Jinsi ya kumfuata Yesu. Maanake Yesu Kristo aliweza kusema akiwaambia kwa Kiingereza, come after me. Na hiyo ina maana kwamba ni kumfuata Yesu. Tuna mambo matatu hapo tutaongea na tutaweza kusemesana kwa pamoja. Na tunaposemesana ili neno, ninakuomba ujiulize kulingana na lengo ya siku ya leo. Manake Yesu Kristo anaongea na watu ambao wanajua neno, anaongea na watu ambao wanamjua, anaongea na watu ambao ametenda mambo kwao kama miujiza na maajabu, wakashuhudia ya kwamba yeye ni Mungu na anapaswa kufuatwa juu ya yale mambo anayoyafanya. Manake anawaelekeza kuhusu mambo ya mbinguni. Jambo la kwanza, ukitaka kumfuata Yesu Kristo, unapaswa kujikana wewe mwenyewe. Haje. Kuna mambo mengi tukiwa katika dunia hii, mambo ambayo yale sisi wenyewe tunapaswa kuyafanya. Kuna yale yanafanywa na Wakristo, kuna mengine yanafanywa na wale wasio Wakristo. Lakini tunakaa tu dunia moja, vile nchi moja, hata soko ni moja, na tunapaswa kuwa tofauti na wao. Wale ambao wameokoka ya kwamba wameacha dhambi na wameamua kuishi naye Yesu Kristo, ndio Yesu anawaambia sio tu kuokoka na kukaa mahali pamoja, lakini unapookoka jaribu sana umfuate huyu Yesu Kristo. Na ukienda kumfuata Yesu Kristo, lazima wewe mwenyewe ujikane. Deny yourself.
Many things. Ukane na uache mambo mengi sana na furaha za dunia hii. Ujinyime na uache kabisa, na ushike neno la Mungu na ufuate maagizo yake Mungu. Kwa hivyo ni lazima uache ndiposa uweze kumfuata Yesu. Na wale ambao hawajaokoka, vile vile Yesu anena nawe akikuambia ya kwamba yeye Yesu ndiye njia na unamfuata ndio akuonyeshe njia ya kuacha dhambi. Maanake umelemewa, usiamue kukaa katika hayo maisha. Endapo wewe ni mlevi, endapo ni mdanganyifu, endapo wewe ni msherati na mambo mengi mengi sana yale ambayo uko nayo, Yesu anakuambia ya kwamba uyaache, na Yesu Kristo yuko na nguvu za kukusaidia uweze kuacha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo uyaache na ujikane, useme ya kwamba hautarudi tena katika dhambi. Jambo la pili ya kwamba ninakusihi, inasema hivi, take up his cross. Uchukue msalaba wake. Chukua msalaba wake Yesu Kristo. Utakapochukua msalaba, hautakaa mikononi mwako, lakini utajitwika huo msalaba na utatembea ukiwa umebeba Yesu moyoni mwako. Maana yake msalaba ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo jitwike msalaba wake Yesu Kristo. Na kama vile tunasoma katika kitabu cha Wagalatia sura ni ya 6 mstari wa 16, unasema tangu sasa mtu yeyote asinisumbue, kwani nitabeba msalaba wa Yesu mwilini mwangu, moyoni mwangu. Kwa hivyo uwaage watu ukiwaambia ya kwamba manake wewe umejikana na umeamua kuchukua msalaba. Kwa hivyo waambie watu kuwa heri wewe utaishi na Yesu na utaweza kumfuata huyu Yesu ukiwa umembeba Yesu moyoni mwako, mwilini mwako, na huyu Yesu akiwa moyoni mwako, mwilini mwako, katika akili yako, hautakai na hutakaa kuwa mtumwa wa dhambi na hautaitwa mtumwa wa dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Basi neno la mwisho linasema ni kumfuata huyu Yesu Kristo. Tumfuate. Ukibeba msalaba hautabeba usimame kama vile nimesema. Basi jitwike, nijitwike Yesu moyoni, basi na tuende. Tunapofanya mambo yetu uhakikishe, hata ikiwa uko pale shambani, hata ikiwa uko pale dukani, hata ikiwa wewe ni daktari na unatibu, hata ikiwa wewe ni mwalimu na unafunza, tafadhali katika kila wakati na kila mahali jitwike Yesu Kristo, na utakuwa ukimuona, ukimfuata, utaona mambo yako yakinyoka barabara. Kwa hivyo ndugu yangu na dada yangu mtazamaji, jambo rahisi tu ya kwamba tumfuate huyu Yesu na tujikane sisi wenyewe na tubebe msalaba. Msalaba wa Yesu akiwemo hautakuwa mzito, tutafurahia na wengine watatuona na wataiga mfano wetu, na neno la Mungu litazidi kuendelea. Hilo ni neno la Mungu, na ningependa kuongea zaidi, lakini kwa hayo Mungu na alibariki neno lake. Amina. Ni asante Mungu Baba, ni kwa ajili ya neno lako, sababu tangia tuanze tulijikabidhi mikononi mwako, tukaomba na kudai kwako uweze kutuongoza. Ni hivyo basi, ni neno lako lifuate kwa ajili ya mtazamaji ambaye ametazama na amesikia. Mpe kubadilika na kuacha, na hakika aweze kuandamana pamoja nawe. Akijitwika msalaba atakuona na utayatenda yote katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen. Pendwa, mbaki salama.
Mambo ni matatu kwa yule ambaye anataka ama angetaka kumfuata Yesu Kristo, ama mambo ya mawili ndio ya tatu ukaweza na kumfuata. Na mambo ni hayo matatu ama mawili ni kwamba la kwanza ukaweza na kujikana, la pili ukaweza na kujitwika msalaba wake, na ya tatu ukaweze kumfuata.
Hivyo basi huwezi ukawa unasema kwamba unamfuata Yesu Kristo na hukuweza na kujikana, au kuweza na kujitwika msalaba wake. Lazima kwanza uweze kujikana, maana kama haukuweza na kujikana kabisa, kuna kupitia kwa matendo yako tutaweza na kuona tu, tutaweza na kujua huyu mguu mmoja uko hapa, mwingine uko pale. Atakuwa ni mtu ambaye ni wa kuyumba yumba tu, imani yake angeweza na kusimama imara. Yule ambaye aliweza na kujikana na kujitwika msalaba wa Yesu Kristo, kwa matendo yake tutaweza na kumuona tu. Ni kweli kabisa ataweza na kupitia mitihani ya kila aina, maana yuko hapa katika ulimwengu. Niliweza na kukuambia kwamba hayo yote huwa unapatana nayo, maana hapa si kwetu. Sisi ni wapitaji. Kuna mahali ambapo Mwenyezi Mungu ameweza na kutuandalia. Na maana hapa si kwetu, lazima tupitie hayo. Hiyo mitihani tutapatana nayo. Lakini kuna Mungu ambaye hutusaidia kila wakati ili tukaweze na kuhepa, ili tukaweze na kushinda tu hiyo mitihani yote. Maana kila wakati kama wewe uliweza na kujitwika msalaba na ukaweza na kujikana, utaweza na kuibuka ukiwa mshindi. Utakuwa mshindi kila wakati. Watakuwa na kuangalia, maana walikuacha ni kama wamemalizana nawe, lakini wanapata kumbe unaendelea tu na kuinuka. Kumbe tu tuliacha ni kama mambo yake yameisha, lakini kwa sasa ndo ameweza na kuchipuka na nguvu nyingi, ndio ameweza na kuibuka na nguvu nyingi. Hivyo basi shikilia hapo hapo tu, hapo hapo mtazamaji, Mkristo mwenzangu, shikilia hapo mtumishi wa Mwenyezi Mungu. Endelea na kusimama imara, safari bado. Tunahitaji tu nguvu za Mwenyezi Mungu. Na maana tuliweza na kujikana tukajitwika huo msalaba, lazima huo msalaba ukanene kwa sababu yetu, lazima huo msalaba ukaweze na kukuokoa, lazima huo msalaba ukaweze na kutendea, lazima huo msalaba yani ukaweze na kukufanya yule ambaye wakikuangalia wanasema kwamba kweli huyu, kweli huyu, mahali ambapo ameweza na kufika kwa nguvu zake tu Mwenyezi Mungu. Si uwe tuna siku njema, na Mungu abariki kazi ya mikono yako, akaweze na kukufanya yule ambaye akiangaliwa yeye ni ushuhuda kwa wengi na kwa wengine. Bye bye.